Labda ichezwe kwa TV, na hata kama itachezwa, itachezwa siku umeenda kwa interview.
Mm.
Interview. Kuna station nyingi sana hapa Pwani wanacheza nyimbo yako ukienda interview.
Na hiyo mm.
Ukimaliza interview,
Presenters wa Pwani mrekebishe na ma DJ.
imagine.
Ah, so vizuri.
Imagine nyimbo inachezwa ukiwa interview, ukishatoka
Una tune, utaisikia tena.
au utaisikia.
Oh. Hi guys, it's your girl Esther Nyambo, and of course this is the Shampuz Show. Today I'm having an amazing artist in the house, and guess who?
Your boy JB Wise, you know what it is, mazee.
Yeah, welcome JB.
Kumpenda mtu sio rahisi, ni uvumilie sana, yani moyo uwe jiwe. Kuna mambo mengi ya kujikisi na ya kukumiza, mana bora usijiue. Aha. Tena mwenzio ulonaye ndo awe tatizo, yote kisa unampenda sana, hata umshike sikio, vituko vyake ni maigizo. Oh.
Oh wow.
Siku kufurahi, wiki kugomba. Yes,
Wow, JB Wise. Karibu sana. JB Wise ni nani?
nimeshukuru kwanza, nataka ku appreciate for the opportunity.
No. Yes.
Yeah. JB Wise ni kijana msanii kutoka Kilifi County, ni mzaliwa wa Chonyi.
Chonye.
Yes.
Naam, karibu. Majina ya kitambulisho?
Naweza sema jina yangu kitambulisho wanaitaja sana.
Naam.
Kila nikiimba utasikia nasema JB mwana wa Chirume. So mi naitwa Justin Chirume.
Wow, Justin Chirume.
Yes.
Nice. Okay, karibu sana. And safari yako ya muziki imekuwaje?
Mziki, mi mziki nimetoka mbali sana. Safari yangu ya mziki imeanza kitambo, tangu niko primary. Nimeandika sana mziki wangu. Kwanza mziki wangu mwingi nimetunga nikiwa primary.
Mhm.
Saa hii ni kama sasa hiyo kipindi yenye sikuwa na uwezo wa kujitambulisha kwa ulimwengu, lakini nilikuwa nikiandika.
Naam.
Sasa hivi ndo tuseme najitambulisha kupitia zile vitu nimeandika tangu kitambo sana.
Nice.
Yeah.
So first song yako ulipoandika sasa ukafanya recording ukaachilia, ilikuwa lini hasa?
First song. Oh yeah, first song tuseme serious music officially nimefanya Shirko Media.
Yeah, officially. Naam. Sherco Media.
Yeah, nimefanya nyimbo almost an album now.
Wow.
Yeah.
Congratulations.
Asante.
So first release yako ilikuwa which year?
First release.
Mm.
Oh, before then kuna studio Nairobi ilikuwa imenichukua, that is 2019.
Mm.
Nikafanya nyimbo inaitwa Kule Tumetoka, Dmax Entertainment.
Naam.
Ya hiyo time nika release. Management ikakuja ikafunga, so nikarudi tena Mombasa kujitafuta.
So uko Shirko umekuwa signed kama msanii wao ama wewe tu ni ule wa kuingia studio kesho unaweza enda kwingine?
Shirko Media ni studio yenye nimeipenda.
Yeah. Naam.
Nikifanya nyimbo, nikitunga nyimbo, naenda Shirko Media kurekodi.
Wow.
Nalipa, naimba.
Unalipa unaimba au uko signed?
Ah, siko signed na.
Au uko kwa contract yoyote?
Hakuna. Sina, mi so far sina contract na mtu yoyote.
Okay. So pengine nimesikiza ngoma zako sana, nasikia unaimba mapenzi mapenzi, na ina sound maumivu maumivu, ina sound ni kama what is behind that nini your composition of music?
I think naweza sema kitu ya kwanza, kila msanii ako na motivation fulani yenye akiimba kuhusu ana feel, anajifeel yani anajifeel ako sawa, sio?
Naam. Hujaachwa. Mm.
Mi mostly nikiimba kuhusu mapenzi na deliver, niko na hiyo feeling ya kuachwa.
Mm.
Like naweza nika
Unaimba out of experience. Uliachwa, ukakasirika, ukapata mistari.
I can say partly kwa sababu sasa hivi sijaachwa, lakini nyuma naweza sema niko na historia ya kuachwa.
Yeah.
So kwa sababu usanii ni kudeliver hisia.
No. Sorry, hata sikusumbue.
Sasa mostly nikisema nataka kuimba, misamiati inakuja. Kaniambia imba freestyle.
Yeah. Mistari itatire.
Kama chanda chema huvikwa pete, basi ningekuwa na ushangami. Utamu wa pete kidoleni ni kwa sababu na nidhamu. Nilipigana kama beberu kuilinda ndoa yangu, nikasimama kama kijiti kuilinda famili.
Director, nimezama. Nice.
Chonde chonde ma, aibu za ndani usilete, utanifanya wanicheke.
Wow.
Mi ukiniambia niimbe, mostly
By the way, you are so talented.
automatically inakuja feeling ya kuachika.
So, ushaienda kufanya vocals training ama kuimba ulianza tu, yani ilikuwaje?
Partly nimejifunza kupitia watu. Like kuna msanii alikuwa nikianza mwenye nilikuwa nikitrain naye, anaitwa Barnaba Boy. Yeah. Nilikuwa nikisikiza nyimbo zake sana. Like yeah.
MTZ. Yeah.
Tusigombane kisa message hiyo, baby sijui amekosea namba, haipaswi kulalamika. Hiyo time. So kila kitoa nyimbo mi nilikuwa nikihakikisha nimeishika, nikijua voice projection yake vile anavyoimba, nikawa najifunza tu na wasanii hivyo pole pole.
Naam. Kivyako tu pole pole.
Baadaye nilijoin shule nikasomea music.
Nice.
Shule iko hapa tu Nyali. Nimejifunza funza music, kuplay guitar, keyboard na vocals, yeah.
Vocals. Wow, that's nice.
Although bado hata sijamaliza, naendelea.
Oh, okay. Ni vizuri. All the best.
Lakini tuseme nyimbo nyingi nimetoa, nilikuwa hata bado sijaenda sijui vocal training, kwa sijaenda shule.
Ulitoa before uende shule.
Yeah, unajua kitu inaitwa passion.
Naam.
Passion inaweza beat all challenges. Kama uko na passion na kitu, utaweza ifanya hata kama haiwezekani. Yeah. So me, my passion in music imenisaidia nikaweza kubeat all odds from Bembo Bemwangio showing place yenye hiyo time TV zilikuwa ni kwa selected few, watu kidogo, mpaka kukama up kwa mtunzi mzuri imenigharimu sana na imetake a lot of dedication, like nime struggle, naweza sema nime struggle.
Wow. Hivi recently nimekuwa nikikuona sana sana ukitembea na Presenter Kai. Umekuwa na ukaribu ki namna fulani hivi. Pengine wewe na Presenter Kai relationship yenu iko vipi?
Presenter Kai, mbali na usanii, tuko na chemist, like he's such a friend, ni rafiki yangu. Kupitia music ndo tulijuana, although tena ni yeye anatoka kwetu, kwenye mi nimetoka ndo mahali Kai naye ametoka.
Naam. Ametoka.
So although tumejuana hata pia huku town, tuko nyumbani hatukujuana, music imetufanya tukajuana. Mara ya kwanza nilikutana na Kai ilikuwa ni audition. Nilienda audition pale Mnarani Club kwenye Kai naye alikuwa amekuja. So nikiimba akavutiwa sana. Tukaanza kwa marafiki, tuka exchange number, tukawa tunawasiliana so many times. Before akuwe Kai, huyu Kai sasa, huyu presenter Kai. Hiyo kitambo alikuwa ni Kai.
Alikuwa Kai.
Sasa hii ni presenter Kai.
Sasa mimi nimemjua before awe presenter Kai.
So hiyo relationship ya before akuwe presenter Kai na the current relationship akiwa presenter Kai iko aje?
Akiwa presenter Kai sasa, najua Kai ni mtu, mi kitu naweza sema bila sije kumpamba ama kumpendelea.
Naam. Naam.
Kai anapenda talent. Talent. Si rahisi Kai ainterview mtu ama promote mtu mwenye kwa sababu ya favor ama kumpenda.
Naam.
Wako watu wengi sana humapproach Kai, wampee pesa, wafanyiwe interview ama wapostiwe.
So Kai achukui pesa.
Lakini utaona ataendea talent.
Wow.
Ndio unaweza muona ameenda huko mashinani, sijui anaweza tafuta ya Meigeng kwao, akiwa ye mwenyewe amejifacilitate kuhakikisha ameleta talent, amepromote, anahakikisha ulimwengu unajua kuhusiana na mtu ambaye light ningekuwa hiyo time nikianza kuimba Kai mtu kama Kai, kwa sababu Kai tuseme tuko age mate, tuseme mtu kama Kai hiyo time nikianza kujifunza nikiwa Bemwangio, nikiwa Bembo, kama kungekuwa kulitokea mtu kama yule, ningekuwa nilihit tangu kitambo sana, watu wangenitambua kitambo.
Naam. Naam.
Yeah.
So that's nice. And wewe naona the type of music yenye unaimba ni bongo flavor, si ndio? It's type of bongo flavor.
Oh, ukiwa Kenya, yeah, inakaa bongo flavor.
Lakini kwa Kenya.
Ukiwa Kenya ukisema bongo flavor wanasema sasa kwani wewe ni Mtanzania?
Lakini sasa taste yako ni ile ya bongo.
Yeah, tuseme kama Otile Brown anavyoimba, kama Sauti Sol wanavyoimba, kama nani mwingine Nyashinski anavyoimba.
Yeah.
Unaona wanaimba Kiswahili, wanaimba style fulani imefanana na bongo.
Naam. Yeah, beats.
Tunaweza sema hata ni tuseme wale wameanza music hapa Coast, mtu kama Ali B
Yeah. The late Ali B.
alikuwa ame come up na identity.
Naam.
Unajua music is about identity.
Yeah.
Alikuwa ame come up na identity ya kuleta mziki wetu wa Coast uitwe Ziki la Nazi.
Naam.
But it's unfortunate alikufa kabla ku actualize dream yake. Lakini dream ya Ali B tunaweza ibeba sisi wenye tumebaki tukaendelesha. Like tunaweza amua tukaita mziki wetu wa pwani kama Bongo Flava. Hii Coast Flavor hii.
Naam.
Ama tuiite tu Coast.
Kwa sababu mnazungumza Kiswahili sana.
Tunaweza ita Coast Flavor ama Pwani Flavor. Kama kuna station moja ilikuwa ikisema kaya sijui pwani nini flavor fulani hivi.
Yeah.
Yeah.
So,
Tunaweza amua tukaipea identity badala ya kuwa tuwe tukiimba tunafananishwa na bongo, tuipea identity nasi kama vile Niger, kama vile tu ilikuja Gengeton, ilikuja Kapuka, unaelewa?
yeah. Yeah.
Yeah.
So, comment yako about the Kenyan music industry. Unaionaje? Industry iko vipi? We mwenyewe wamekukubali vipi? Kazi zako zinapokelewa kivipi? Fans wako?
Industry ya Kenya imepanda. Sasa hivi Kenya inafanya vizuri.
Naam.
Wasanii wengi wamekuja na style. Wajua vile sasa hivi hatuna style maalum, ziko tofauti tofauti. So kama sasa hivi kumekuja style mpya, hata sijaishika vizuri, sijui hapa tu imefanana fanana na Gengeton, lakini hiyo sijui kudadade, yani vibe nyingine noma.
Bado. Vibes za Nairobi.
Yani hata haijulikani ni nini, lakini ni noma. So itakuwa better zaidi kama muziki wa Kenya tutaupea identity yenye tutaipush worldwide. Yeah, yenye kitu yenye mtu akisikia hivi anasema ah, hiyo ni ilikuwa hii ya Nigeria wanaita Niger.
Nice. Yeah, Niger.
Niger yeah, Afrobeat.
Afrobeat. Yeah.
Unaona? Afrobeat. Ya South Africa
Amapiano.
Amapiano, before Amapiano imekuja juzi.
So, before that,
Before Amapiano bado walikuwa na identity yao. Ilikuwa sijui ni Zuku, sijui nini. Sijui, yeah, whichever, but identity ni muhimu.
so, nice.
Muziki wa Kenya ama basically tukisema Coast, haujapata ile identity yenye inafaa kutembea nayo, kwamba mtu akisikia hivi anasema hiyo ni Coast, hiyo ni pwani, ama hiyo ni muziki wa Kenya. Yeah.
So nimekuwa naona una release hit after hit. Siri ni gani? Ama music inalipa sana?
Muziki sasa hivi mi naweza sema bado niko kwa window ya investment. Sasa hivi na invest much in music, in my music career.
Music. Yeah.
Kuenda studio, kutunga, kurekodi, kufanya video, kurelease.
So hii pesa ya investment inatoka wapi? Yaani behind music unafanya nini?
Me, I'm employed. Nafanya kazi na Kiti and Company Advocates.
Wow.
Pia niko na sponsors. Niko na sponsor anaitwa Dume. Siogopi kumtaja kwa sababu nampenda kwa ile kazi ananifanyia.
Congratulations, sponsor. Yeah.
Amenisponsor nyimbo zote nimerekodi Shirko Media, zimesimamiwa na Dume. Nimefanya video, nadhani watu wengi wameona, imekuwa sponsored na Morris Mbeta.
Wow.
Sasa hivi tukiongea, si umeona amenipigia simu, ananipatia deal nyingine.
You know. Wow. Hongera.
Kuna product inakuja yenye ni yeye mwenyewe ameitengeneza, anataka kuilaunch. So amenipigia kwamba nitengeneze kitu ambayo itaweza
So huko ndo unapata michongo. Miokoto.
Mimi niko na vitu mingi nafanya apart from kwamba nimeajiriwa, niko na biashara zangu nafanya, niko na hustle mingi.
No. No. So mziki unamaanisha mziki bado haujaanza kulipa.
Si utaona nani Shampuz na Shaban
No. Shampuzy Media Shabana, or director Shabana ako behind the camera. Yeah.
amenipigia simu asubuhi akiniambia, "Uko wapi bro, si ukuje to meet," lakini nilikuwa kwa mkutano.
You know. Thank you by the way kwa kuja. Asante sana kwa kuja.
Wajua Shampuz kati ya watu bloggers Coast wenye wamenitambua, wenye wamenipenda ni mmoja wao.
Wow.
Yeah, sana. Mara ya kwanza tukipatana tuli vibe sana na namshukuru. Naweza sema namshukuru sababu hata akiwa Nairobi hunipigia simu akanisalimia.
Yeah.
So tumekuwa mandugu.
Director, pokea maua yako ukiwa behind the cameras.
Tumekuwa mandugu sana sana, yeah.
Okay. So, unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
JB Wise.
JB Wise.
Tuseme kila social media mimi najiita JB Wise Chirume.
Wow. JB Wise Chirume.
Yes.
Nice. So guys, nice.
YouTube JB Wise Chirume. Facebook JB Wise Chirume.
So, any latest project?
Yeah, nimefanya video juzi ya hii song nilikuwa naimba Niambie. Nafaa ku release maybe end of this month. Niko na so many songs zenye nimerekodi zenye nafaa nifanye video na nizi release watu wafurahie kwa sababu ni mziki mzuri.
Okay, bado huja release. Any collab?
Collabo? No, I don't have any collabo so far.
No.
Ile collabo nimefanya last year, nimefanya collabo na Kelechi Africana peke yake.
Wow.
Msanii wa pekee mwenye nimefanya naye collabo saa hii ni yeye, lakini hata song yenyewe hatuja release.
Okay. So, who are you looking up to kwa hii industry saizi? Maybe one Kenyan artist.
Wako watu wengi sana ambao wananimotivate, like wamefanya vizuri.
Tutajie tu huyo mmoja. Wa kike mmoja basi na wa kiume mmoja.
Kuna hata tuseme kwa mfano Kelechi Africana ni mtu tumeng'ang'ana na yeye tukianza ile from scratch, Ghetto Beats Likoni, lakini utaona kwamba alivuta steps mpaka tuseme, tunaweza sema sasa hivi Kenya mzima inamtambua, sio?
No.
Ni kati ya watu wenye wananipatia napata motivation kwamba it can be done, unanielewa?
Yeah.
Tuseme msanii mwingine wa kike umesema, nyimbo zake wanazisikiliza, nipekeche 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 oh nipeke, Anita baby.
Yeah.
Yeah. Ni msanii mzuri, huwa namfuatilia pia.
Mapenzi. Yeah.
Yeah, kuna kijana pia anaitwa Echo, ni kijana mwenzangu, anafanya vizuri.
Echo 254. Nice.
Ana video yake anaita Third Eye, nadhani album. Anafaa kui release, sijui kama amerelease ama ako katika mipango ya kui release. Yeah. Hao ni chipukizi wenye wamejituma sana, naweza sema na appreciate kazi wanafanya, na kwa njia hii ama nyingine wanani motivate sana, ni watu nawaangalia.
Acha tuende kwa media industry, acha niseme radio station, TV station. Music yako unaona pengine inachezwa ama bado wananyonga?
No, si naweza sema on that part mi mwenyewe ndo sijatia juhudi sana kusukuma music yangu kwa television, naelewa, but niko na strategy yenye ni vile tu hatujafika, yani sijafikia kui-actualize, lakini I have a very good strategy ya ku make sure mziki wangu unakuwa played kwa TV or radio station, because naamini mziki wangu umefikia hizo viwango yenye inaweza kuchezwa kwa.
Yeah.
Nimetengeza team yenye itakuwa inashughulikia hizo vitu zote.
Naam. Okay. Nice. Nimeona Kelechi Africana amesema kuwa yeye na Masauti ndio wimbo wao unasikizwa sana huku Coast. Alafu Kelechi amesema kuwa yeye ndio king wa Coast. Sasa pengine wewe unaona vipi?
Kelechi huwa namwona sana akijiita president.
Unamkubali?
Unajua president ni mtu vile nafahamu mimi, si either ni mtu anakuwa elected.
Sasa
Kama tutafuata kitu, Kenya inaongozwa kidemokrasia. Kwa hivyo tukitaja kitu president, it means you should have been elected somewhere.
Na agani ako na ile super power
So unless now mimi labda sina ufahamu zaidi, lakini kama kuna watu walimchagua mahali wakamwambia yeye ni rais, pengine atuambie, lakini mambo ya president na hii industry mi naona kidogo hapo ako misplaced.
kwa industry ya music. Music industry.
Sioni kama yani sijui anatumia vigezo gani, lakini sidhani kama ni sawa kujiita president. President wa who?
Kwa hivyo inamaanisha kuwa kuna wasanii wengine zaidi juu yake.
President which?
Manake akisema president ni kama anamaanisha yeye ndiye ako juu, ako top.
Of course wapo oh, kama anamaanisha kwa misingi ya kuwa yeye ni top.
Yeah, kwa music.
Wajua kuwa president ni kulead watu.
Yeah.
Una watu, wewe ukisema maneno yako ni president, maneno yako ni sheria.
Yeah, yeye ndiye wanafanya. So Kelechi, clarify this, tujue ako side gani, si ndio? Okay.
Nafikiria wacha tu tufate demokrasia.
Tufuate demokrasia.
Kama watu watasema yeye ni president, mi nitasema ni sawa, lakini for now no, kila mmoja ana claim kuwa president.
No.
Nilisikia mwingine T-Hits akijiita pia naye president.
Yeah.
Sasa sijui huyu ni president wa nini na huyu ni president wa nini, pengine wajieleze zaidi tujue ni wana preside over what.
Kila mtu ashakuwa president kwa territory yake. Okay. Pengine any advice for upcoming artists?
Watie bidii. Hii industry ni it's a survival for the fittest. Ni kama kitu inaitwa shamba la wanyama,
Shamba la wanyama.
ni ujipange. Yaani usipojipanga basi, usipojipanga utapangwa.
Yeah.
Bidii, yani bidii na kuwork smart.
Wow, that's great.
Nenda studio, tunga nyimbo zako vizuri, nenda studio, nenda studio nzuri. Kwanza mi ningeshauri wasanii waende studio nzuri. One, wasanii wengi hawajasomea music. Unakulia, unapenda music, unajifunza hivyo.
Ni talent.
So kama utachagua studio yenye una record, unaweza learn much. Unaelewa? Mi ukiangalia vizuri zile studio nimeenda, nimeziselect sana.
Sijaenda tu studio yote kwa sababu kuna input yangu kama mimi na kuna input ya producer. Yeah. Kama tuna aim kwenda international, lazima tukue very keen in terms of, wajua saa music ni product.
Yeah.
Ukishaitoa hapa nje, unaweza kuwa mkali, lakini kawa nyimbo yako haifikii viwango vya kuwa labda ichezwe kwa TV, na hata kama itachezwa, itachezwa siku umeenda kwa interview.
Consumption ikue.
Interview. Kuna station nyingi sana hapa pwani wanacheza nyimbo yako ukienda interview.
Na hiyo
Ukimaliza interview,
Presenters wa Pwani mrekebishe na ma DJ.
Imagine.
Ah, so vizuri.
Imagine nyimbo inachezwa ukiwa interview, ukishatoka
Una tune utaisikia tena.
au utaisikia.
Oh.
So mbali na chipukizi pia presenters wajaribu sana kupush talents.
Yeah.
Pwani ziko, hiyo naweza kukuahidi, talent pwani ziko mingi. Wengine naweza sema hata labda hawajasikika, lakini wamenishinda kuimba, kutunga, lakini hawajapata opportunity ya kusikizwa. Juzi nilikuwa na msapoti msanii mwenzangu anaitwa Chibodi, alikuwa anafanya video yake. So tukiwa kule Moorings tukishoot, sasa tukitoka sasa, kuna place hapo inaitwa Garden Park, nikapata boy ni mlinzi, ni mlinzi tu hivi, boy watchman, akawa anasikiza nyimbo imetengezwa tu kwa very local studio, lakini ukisikiza hivi unajua So mi akisikiliza kwa simu ikanicatch, nikamwambia, "Ah, nani ameimba hiyo nyimbo?"
Watchman. Yeah. Kuna talent.
Yani I thought labda ni msanii, akaniambia ni yangu. Anaitwa msanii anaitwa Zachi, dogo anaitwa Zachi, hajaisikizwa, raw talent, lakini zile nyimbo ametunga kwa sababu zingine amenitumia. Talent kubwa, talent kubwa Zachi.
Pure talent. Hao ndio tunataka.
Huyo boy naweza mwambia asikate tamaa, kwa sababu aliniambia mi hata nimekufa moyo, ni vizuri umenimotivate. Aliniambia ni vizuri umenimotivate kwa sababu mi mwenyewe sioni hata nikisonga.
Yeah.
Nikamwambia one of these days tutafanya nyimbo na wewe, at least ni motivate further akuja kuwa msanii mkubwa.
Wow. So that is great. Yeah. And kama kawaida hatumalizi kabla hatujaimbiwa. Nataka wimbo nyingine moja.
Nataka nikuimbie nyimbo gani?
Yeah, any of your song ya mapenzi.
Usikate tamaa, nitarudi mama, mfuko kijaa utafurahi sana.
Niimbie Ningoje.
Usikate tamaa, nitarudi mama, mfuko kijaa utafurahi sana.
Wow.
Hizi salamu nazituma zikufikie uko uliko mama. Ah, huku mjini najituma, utulie, japo ngoja ngoja ina huku mjini nang'ang'ana, vibarua vyote nafanya, silali, natafuta salari, japo mabosi wananitukana, navumilia sana my darling, yatakuwa tu shwari.
Wow.
Ahe, nitampata wapi kama wewe mwenye subira ya kunisubiri mimi
Wow, wow, wow.
Na ulivyo hapi mwenyewe wanakuona taira kisona nipenda mimi sana, japo maisha nanichenga nazichanga 50 tenga na kwaheri tutajenga.
Nice.
It's your boy JB Wise, you know what it is.
Wow, thank you, thank you. Thank you for coming. Thank you very much. So guys, keep it Shampuz Show I'm your host Esther Nyambu, and of course muingie kwa channel yake JB Wise, msikize hizo songs. Yeah, unasikia vile ako na vitu moto, vitu kali na anaendelea kurelease. So make sure unaingia pia kwa channel yake JB Wise, yeah.
Yeah, mwambie video ya Nambie.
Yeah.
We nambie tu, we niambie kama umechoka basi.
Ina come coming soon. Na drop soon. Wow. So guys, make sure that
Ninakusemesha huongei, we ni tikitoki tu. Vipi nitaishi kwa amani? Maana sioni, sijui umekwisha panda bei, we ni shoga zako tu. Hiyo inakuja.
wow.
Yeah.
We are waiting for it. Yeah.
Nime promise kwamba mwisho wa huu mwezi nitakuwa na release.
Uta release mwisho wa mwezi. Tukirelease bado tutarudi hapa hapa ndo tutai launch ikiwa ya kwanza.
Tukimaliza tuna release nyingine.
Yeah.
Yaani tukimaliza hiyo niko na song inaitwa Asante.
Ni hit after hit. So guys,
Sina furaha nimepagawa mimi taabani, shakunywa makombe ili niwe sawa, lakini tafrani. Hiyo haijaisikizwa mahali.
mapenzi yanakolea. So guys, this is amazing interview with this amazing G, JB Wise. Make sure unamfollow pale kwenye social media handles zote ni JB Wise, YouTube channel JB Wise, subscribe, sikizeni hizo songs. Yeah, kuna mistari kali sana. And also make sure that you keep it Shampuz Show. Subscribe hapo hivyo na unabonyeza hiyo bell pia, ndo interview mpya ikidrop immediately unapata hiyo alert. Thank you.
Wazidi kuangalia Shampuz.
Yeah, Shampuzy ndo mpango mzima.
Shampuz, Shampuz ndo, ya ndo mpango.